Biashara katika manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro wamesema upo udhaifu mkubwa katika udhibiti wa sukari inayotoka nje ya nchi kiasi cha kuathiri viwanda vya ndani vinavyozalisha bidhaa hiyo. Udhaifu huo unaelezwa kuwanyima faida wafanyabiashara wadogo wadogo kutokana na sukari inayotoka nje kuuzwa kwa njia za kificho. Mwenzetu Enos Masanja anaripoti kamili.
Ningependa sukari ya nje iuzwe ghali kuliko hii hapa kwetu. Hii tunayozalisha sisi iuzwe bei rahisi, ili na sisi wananchi wa Moshi na mikoa mingine tuweze kufaidika.
Au 1,900. Mwingine anakuja anakuambia kuna sukari inauzwa 1,700, 1,800, 1,500. Sasa tujue sukari inatokeaga wapi?
Ni sauti za wafanyabiashara wa soko la kati mjini Moshi. Sukari ni bidhaa muhimu inayohitajika kila kona ya nchi, iwe vijijini iwe mijini, lakini tishio la kuongezeka kwa sukari kutoka ughaibuni, hasa ile inayodaiwa kuingizwa nchini bila kutozwa kodi, imewaacha midomo wazi sio tu wafanyabiashara bali pia viwanda vya sukari nchini. Madai hayo yamemnyanyua ofisini mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Amos Makalla moja kwa moja hadi kiwanda cha sukari cha TPC cha mkoani Kilimanjaro ili kujua athari zinazotokana na tatizo hilo kutoka kwa uongozi wa kiwanda hicho kikongwe nchini.
Pamoja na kwamba ukiangalia sheria ya kodi ya TRA, sukari inapaswa itozwe 100%, lakini kwa miaka karibuni 10 iliyopita haijawahi kutozwa asilimia hata 50 katika sukari ambayo inaingia kihalali. Achana na ile sukari ambayo inaingia kwa magendo, na ndio maana inaathiri vibaya sana viwanda vya ndani. Kama tukapewa fursa na tukawa na ushindani sawa, viwanda vyetu vya sukari bado vinao uwezo wa kujizatiti na kusimamia sekta ya sukari, na hata tukaweza tukajitosheza baada ya muda mfupi.
Mkuu wa mkoa anatoa matumaini mapya kwa kiwanda cha TPC.
Bado mimi naamini kwa serikali hii ya Mheshimiwa Magufuli tulivyoanza hili linawezekana, na naamini TPC wakisaidiwa zaidi watachangia kwa kiasi kikubwa, na viwanda vingine vikisaidiwa tunaweza sasa tukatoka katika kuwa na upungufu wa sukari na hatimaye kujitosheleza kabisa kwa sukari.
Kiwanda cha sukari cha TPC ni miongoni mwa viwanda vinne hapa nchini ambavyo kwa pamoja huzalisha takribani tani 320,000 za sukari kwa mwaka, ikiwa ni pungufu ya zaidi ya tani 100,000 ya mahitaji ya sukari nchini kote. Tayari viwanda hivi vimeanza kuchukua hatua ya kupanua mashamba ya miwa ili hatimaye viweze kukabiliana na upungufu huo. Enos Masanja, Azam News, Moshi.